Kitambo sana. Na si ati just because she is in love she think that ati atabully kila mtu ama ati ataenda ati at control kila mtu just because ati she is dating Steve wherever. No, mi huwezi nifanyia kitu kama hiyo. Mimi nikipumua, sieri mkundu iongee, mdomo nyamaze. Sieri mi wacha nikwambie, nimezoea kuchinda watu 500, watu 300 Jerry na nakuanga top ranking, sawa?
Ai, anyway, nilikuwa nimesikia uko na ngori.
I don't care about people watching me. I don't give a fuck about people at watching me. CK, my dear. I don't give a damn about people watching me. Me, I don't attract people. I don't attract viewers.
Okay, acha niwaambie scenario if you are to care about what the guy said.
Ushaina mimi nikipigania viewers. Ushainiambia ati ni wakati ya kupigania viewers mimi kwa mimi Jennifer.
Jana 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 ulikuwa huko kwa hiyo live, ulikuwa kwa hiyo live, ulikuwa umetulia.
Tangu niingie TikTok.
Unajua I was surprised ni aje Jennifer hajatoka hapa aende kuchapa mboka. Nikaona umetulia mpaka live ikaisha.
Nilikaa hapo na ikafika mahali nika live.
Ulikaa hapo almost ile time ya kuisha, actually venye ulitoka hivi Samira aliend live.
Ehe. Niliend live.
So there was nothing bad there that people need to discuss it.
Aliend live, mimi nikaenda. Na mimi kutoka hapo sikuingia live tena, nililala.
You talked about somebody bad.
Nililala. Sikuingia live tena. Hata Steve akisema ati jana nilimuongea, kuna mali niliongea Steve jana mbaya.
Actually, mtu mwenye ulikuwa unalima huko, mtu mwenye ulikuwa unalima ni Samir, sababu ulikuwa unamwambia direct to the point, unamwambia aje.
Mimi nilikuwa nimeenda kuchokoza Samiri juu at the end of the day Samiri si best yangu.
Yeah,
Si rafiki yangu. Kati ya watu watatu Ana, Steve na HannaHabenta na anaitwa Captain Samir. Steve Nice ndo rafiki yangu peke yangu. Peke kati ya watu watatu. Steve Nice ndo rafiki yangu peke yangu hapo na Aribio na bibi yake, period. Peke yake. Sasa huyu nitamuongelea nipe nini mimi? Mwenye anaomba kwa Tito kaa kiwete.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Accountable.
Nimekwambia ukisema drop Jennifer na kumute.
Tulia, tulia. Samir ulinitusi na mamangu na mtoto wangu, si wako. My own.
Samir alisema hataki vita zako juu ulimwambia utamfailia kesi.
Tulia wewe, tulia. Alinitusi mimi na mtoto wangu na mamangu, mtoto wangu, my kid, not even huyu si wa Hana, my kid. I tell him, Samir, we live in the same country. I promise you, Samir, ukinitusi, that was your last time you ever utawahi nitusi hii TikTok. And that's a promise I'm promising you. It's coming at you, you don't know. Yeah, nilisikia umesema ati vitisho baridi.
Focus, hebu tu focus, weka ngoma.
Vitisho baridi. Thank you. I swear to God, I will teach you a lesson on this TikTok.
Mimi nami nimekwambia ukisema drop Jennifer wewe ndio unaenda comment section. Mimi ukisema drop Jennifer wewe ndio unaenda.
Mimi hautawahi ni disrespect na mtoto wangu. You don't have nothing to do with mtoto wangu na mamangu.
Yeah.
I swear to God, I promise you, Samir, I will fucking teach you a lesson. I swear on my life, on my kid. I swear. You just wait. You just wait. That's it. Na mimi na wewe asitawahi kuongelelea.
Mbona umenitaja jina Jennifer kwa comment section? Unaenda.
Imeishia hapo.
Udanganyi.
Wait, just fucking wait.
Eh.
I swear to my life. Swear to God. I will use all my money. I will use all my fucking finances.
Hi baby Dan Gucci, I miss you darling. Hi baby Dan Gucci.
Ah, nimefocus. Nimefocus. No, nimefocus, but wacha nikwambie hii story ya hii, mimi sitaki ujinga. Let me tell you. Yes, we uko na mdomo unaweza kuja utusi watu na mamama zao. But guess what? Mi niko na pesa, mi nitakupeleka kwa koti.
Thank you, babe.
Wewe ni tusi na mamangu na mtoto wangu, but mimi I'm gonna take it legally.
Twende nalo.
Mimi kwanza siku moja sikiza mimi.
Hi lawyer, hi lawyer
Mimi I thought
Hata ili ungefungua platform useme
last born.
sikiza, sikiza kwanza Menes.
tukuje tutoe do.
I thought watu wanaenda kuchanga do. Mimi nienda watu wako club, kila mtu amelewa. Sasa mimi najiuliza what is going on here? Mimi nimekuta huko na kila mtu maadui.
Hata mimi nilifikiria.
Nilikutana na kila mtu. Mtu ashanipiga picha na Wambui ametumia Sijui ametumia lawyer wangu. Wambui ni adui. Nimekutana na Dama huko amelewa chakari.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Umekutana na Dama huko na mlienda na Dama, bibi unakuwaga na uongo.
Spreading rumors.
Watu walikuwa wamelewa wanajiuliza hii ni club tumekuja mara tumekuja kuchanga. Wewe acha kunishika mbono gasia hii.
Wewe, hebu uende, hebu koma. Don't even start.
Ndio nani amenikwama?
Do not even start. Please, bro.
No, last born.
No.
Tulichanga do ama tulikuja kupiga sherehe?
Usianze.
Ilikuwa
Usianze. I am begging you.
Last born. No, wait.
No, no, don't start. That's my place.
Usijam last born. Si ni opinion yake.
Don't start, bro.
I'm just asking.
We collected.
I thought people were raising money.
Do you know unajua ulilipa nini?
Like
Do you know that money? Ulijua hiyo pesa ni ya nini?
So pesa tulichanga wapi? Because mimi nilitafuta place watu wanachanga do sikuona.
Uliingia bure.
Oh, nile pesa tulilipa kwa gate. Si uniambie hivyo basi, sikuwa najua ni hiyo. Niko na
No, just ask. Unanijua namba yangu alafu unakuja hapa unaanza vituko. Do not.
Sasa vituko tena.
Bro, we collected more than everything that people paid. We took zero.
No. Me, I didn't know that people were paying.
We done, ni pesa ilikuwa inahitajika and we've done that before.
The money that was being paid ilikuwa nini? Sasa so unasikia na now ndo umenipatia information. Sikujua pesa ililipwa kwa mlango. Me I thought, sikiza Nancy, na wewe pia usiniharakishe tafadhali.
We nawe stop.
Nilikuwa najua na wewe situlie.
Kuharakisha.
No, stop spreading rumors.
Damn.
Nakwambia jeshi yangu itakukujia mimi.
Sunyamaze. Sikiza Nancy, nilijuaje?
But you have my number.
Niliambiwa tunakuja ku raise door. So I thought maybe kutakuwa na contribution kwa club. Sikujua hiyo pesa tulikuwa nalipa kwa mlango ndio ilikuwa nafanya nini?
Now, by the way, it's not a club, it's a restaurant and lounge to be collected.
Oh. Then that makes sense. Uniambie hivyo nijue, but I thought we were going to raise the money in the club, not outside.
We've done this before. No, it was another way of raising money.
Okay. Well, I didn't know that.
It was, and we've done that before.
Now I know.
So we were like, you know what?
Anyway, deal done. Ah, shukisha my sister.
Hiyo pesa yote ya mlango,
I love you, si mtu wa TikTok.
Eh, wewe nyamaza.
we have nothing.
Big Daddy huwezi
We have
Ah, wewe na wewe dama ni nini bana?
niharasia Nancy.
Harass Nancy, Nancy ni best yangu.
hata Dama ako hapo na anakusikia ukiongea.
Nancy
Why are you
Wewe.
tulikuwa kuja hapa.
harassing her?
Yani Dama, she's there. Dama, you're there, and I wonder is talking that.
Imagine mimi sikuwa najua nakuuliza stupid things.
No, na lakini
Why are you asking?
Ah, sikuwa nauliza Nancy wewe na wewe
hakukuwa anajua. Big hakukuwa
You are asking
ni
anajua.
stupid things.
Dama.
Kidogo Wanda, alafu Dan Gucci anaenda kununua matako na money gun.
Jose ako wapi?
Ako kwa mkundu yako ndani.
Eh?
Dama, Jose ako wapi?
Alafu Dan Gucci mimi naangushwa, ananunua matako na money gun.
Ako kwa mkundu yako ndani nikome. Achana na mambo ya Jose.
Dama, you said for better for worse na uko hapa peke yako.
Nani amekuangusha Jennifer?
Sijui.
Wewe na Jennifer nini unaulizanaga na Dan Gucci?
Sasa unaenda mahali utakikani kwa nini?
Simdinyane story ishe.
Mbona mmeshukisha nani last born?
Huyu Jennifer anakuwa na makasiriko na kila kitu.
Imagine Dama. Dama amelisha mara tano kwa Steve Nice.
Shukisha Wanda, lipisha Wanda, mshukishe.
Na uko na live yako. Alipisha anda. Nafungua live ni mfinye 59 hours ajaribu aone.
Lipisha. Shukisha Wanda one.
Nishukishe uone saa hii.
Mshukishe. Mshukishe
Mimi
Ah, wewe hebu ngoja niongee na
nimekupea haki alafu tumalize.
nashukishwa chini.
Menes, ngoja niongee na Menes.
Mshukishe alafu
Mimi
Ngoja niongee na Menes, ngoja
tumalize.
Dan Gucci anaendea kununua matako.
niongee na Menes.
Huyu akiwa busy anarusha money gun. Huyu akiwa busy anarusha money gun. Huyu akiona kuma anarusha Galaxy.
Eh, na wewe na kuma za watu zinakuhusu nini? Jennifer, mbona uko na makasiriko na vinembe za watu? Si uko na kinembe, si uchukue weke kwa forehead.
Sipendi Big Daddy.
Jennifer hata wachana Dan. Hey,
Jennifer anakusikiza tu. Jennifer siku akona amechukua wivu ya Nyakwar na Nyako.
Hello.
Makasiriko Pro Max. Sasa mnauliza nini na Dan Gucci?
Dama ni aje?
Poa, my love.
Ah, wewe na Yesu unge pole pole lazima ushout.
Ako wapi?
Eh,
Ako wapi Jose?
Imagine Menes, Big Daddy ananiambia ati nina shout.
unapiga kelele.
Sikia, okay. Mimi napiga.
Eh, ngoja. Cheki Deno.
Hey,
Hebu muulize bwanake ako wapi? Alisema for better for worse.
si ndo namuuliza na ajibu.
Na hapa kwa nyumba yangu peke yake.
Ako wapi Jose?
Okay, Menes, nani ana shout? Between mimi na yeye nani ana shout?
No, no, no. Aseme Jose ako wapi? Jose ako.
Kwa mkundi yako ndani.
Jose tena kwa mkundu yangu ndani.
Eh,
Eh.
We,
mbona ananiuliza vitu kama hizo? Menes, are you okay, my dear sweetheart?
niko sawa. Queen sasa.
Hey, Manessa.
Queen ameamka. Queen amefufuka.
Queen nimeamka nikikufikiria, sijui kwa nini.
Hebu ngoja kwanza nikwambie. Queen jana mazuri ulilala na umeka mguu hivi juu. Si tulikurekodi.
Walai.
Si tulikupigia simu.
Uongo.
Hadi na walai
Oh my fucking God. Na ulikuwa na ngorota. Hiyo, hiyo. Eh?
kama pundamilia.
Ah, sikuwa nimeweka mguu juu.
Na una nyamba nyamba kwa live.
Sikuwa
Na una nyamba kwa live mazee nilisema leo utafinywa, watu watakucharaza.
Hey.
Oi, sijui utaambiana nini. Eh?
Sasa mimi nakaa kujali.
Eh, eh, eh. Mimi sababu mwekee picha yenye vile tu.
Ah, lakini sikuwa nimeweka mguu juu, si ndio?
I swear to God kumeka mguu juu. Sasa tujui which side ilikuwa side gani juu. Zote zinakaa mafuru mbanya.
Lakini ulikuwa umelala so uncomfortable.
Alikuwa amelala kama panya.
Utajivunja shingo siku moja, man.
Hebu songesha hizi na mkono zako za matakataka.
Hebu hata na wewe kulalia simu zangu. Si ulale kwa kitanda. Songesha mkundu huku ndani. Nalifanya. Wewe na wewe songa huko.
Habari zenyu.
Wewe salamu peleka Jerusalem.
Bigi na Damas kwenye mtakuwa single hata mtajiana mumebrozoiana.
Kwani Awanda hujanimiss? Kusalimia ni vibaya?
Ah.
We Menace, mimi na Bigi
Nani ameleta salamu zako?
Awanda nikome.
haiwezi bora iwezi simama hata kuma hata
Hebu ngoja.
Si ndio nasema
kinembe
Menes, hebu ngoja ngoja ngoja
mumekuwa ni kama mabrother na sister.
Kinembe haiwezi simama.
Huyu Swafe anataka nini? Swafe nitumie money gun ama nikushukishe saa hizi?
Songesha huko. Si usonge.
Na simu na
Bigi na wewe nakuomba.
Basi ukae si ulale katikati unafaa kulala.
Unaomba every unaombaga kila
Ni nini bana wewe?
Shukishe, kwani niko kwako?
siku.
Silly.
Oh.
Bigi si usonge tu.
Pole pole. I'm sorry.
Imagine Queen A naenda kwa Steve Nice naangushwa mara tano.
Eh?
Na wewe unabishana na bibi ya Steve Nice utakosa kuangusha juu ya nini?
Acha nikwambie, nilikuwa hapo. Unajua nilipotea kwa nini?
For how long?
Swafe na tap screen share live.
Nilipotea juu mimi ni mod na sitaki kuambiwa ati ni mimi nimeangusha watu, nikapotea. Nikaenda na Sudo kuona matako.
Wacha niende huko kwa Steve Nice.
Nilikuwa naona vile ulikuwa unaangusha.
Steve Nice amezima live. I think live yake imeangushwa.
Steve anawaambia Atena Jennifer, Jennifer ni rafiki yangu.
No, live imeangushwa.
Atena Jennifer, Jennifer ni rafiki yangu.
Haiwezi pandisha guest but he can go live on his own. Hebu fungua live mko host.
Ameenda na backup, ameenda na backup live. Si Sam, guest zinaangushwa.
Huyu Swafe anafanya nini hapa? Hebu shukisha huyu mkunda Swafe haraka haraka.
Acha nimshushe. Hata alinipea siku ingine confit alafu akakuja kuniitisha hiyo confit. Jennifer, I give you confit, I give you confit.
Pia
Nimeshuka. Kaa huko chini.
Oh my God.
Hata sijui nani alimuokota.
Jennifer, unashukisha mtu wa nini wa Germany.
Jennifer amekaa leo mazee.
Eh?
Jennifer anakaa shosho.
Ah, kuna siku ingine alikuja hapa akanipea confit alafu akapanda akasema ati mimi ati amenigift.
Unaangusha mtu wa Germany.
Nikamwambia panda kwa nikamrudishia confit yake mimi.
Alidai convert yake. Sasa Jennifer, hebu ngoja kwanza.
Unaangusha mtu wa Germany, uogopi.
Acha nikwambie, acha nikwambie Big Daddy, jana nilienda kwa Captain Samiri.
Unamshukisha na hujamrudishia convert yake. Ah.
Si unajua mimi Captain Samiri unitusi mimi na wewe kila siku. Lakini TikTokers we don't hold grudge.
Steve Nice ako live
Akanipandisha, nikamwambia aje, nikaanza kuinterview Captain Samir.
Ndio nakwambia ametucheza amecheza.
Njoo tulikuwa tumeboeka jana ilikuwa Sunday.
Mi Samir mi Samir wewe useme TikTokers we don't hold grudges.
Hebu share niende huko.
Mimi huyo nilimholdia.
Cheki cheki Jennifer. Steve amerudi live na backup.
Msana nikanyaga bila sababu.
Twende, hebu tuende huko tukose chaos.
I don't even talk about that dude.
Hatuwezi pandishwa.
Ai, mimi nikifly napandisha hebu share.
Mimi kwenda kwa captain, mimi nilikuwa nimeenda hapo na intention ya kuambia captain aachane na my exes wake wa move on.
Jennifer, tuende Steve amefungua live na backup. Tuende huko tukakose chaos. Wakitushikisha tunakuja kuwafungulia live saa hizi.
Unasikia Menace?
Jennifer tuende.
Eh.
Siendi,
Ehe. So ukafanya ukaenda huko alafu
siendi, siendi. Ala, siendi.
ni sawa. Jenny, maliza story, maliza story. Ukaenda huko alafu
Jennifer, relax.
Kwa Captain Samir. Captain Samir akanipigia akanipandisha huko juu, then venye nilipanda, so Malisavi alikuja baadaye kuja kutukana Steve. Na mimi nilikuwa nimeacha account yangu nikaendea breakfast. Nilisikia aliweza kumuita mashoga sijui nini, mimi sikuwepo. Actually hakuna kitu mimi na Captain Samir yani aliongea mbaya kama tuko na Steve jana alikuwa sober kabisa. So mimi sijui mbona hiyo interview imekuwa too much yenye imehold mpaka magradi zingine zilikuwa ziepo haziko sijui nini nini nini. Ati simi sizi kaa kwa guest ya Steve Nice.
No wonder unaangusha angushwa.
Lakini ni nani alikuwa na kuangusha?
Eh, alikuwa anaangushwa angushwa.
Mimi nilimuuliza hata mpaka jana nilisaini na Saidi ya Anabenta nikamuuliza mbona unashinda ukitukana mama ya Anabenta? Nikamuuliza what does Steve has to do when she's dating Anabenta? Nilimuuliza Captain Samir jana.
Lakini unajua the more unamuuliza story kaa hizo zinamtrigger, anaongea vibaya. So I think that's why walikaa.
Nilikuwa nataka ongea wajua ukweli.
Na hata before upande Jennifer, Steve alikuwa amesema hataki kukuona kwa live yake jana, ulimuongelea. Alisema hivyo, si nilikuwa hapo.
E, na si nimeenda na akanipandisha.
Lakini umeenda akakupandisha, that means hata kama amekupandisha bado ana feel like ulimuongelea jana.
Lakini si Steve ananiangusha.
Amesema Tunaambia mi hata mi natextigi Queen namwambia angusha mtu fulani. Kwani wewe uko wapi?
Eh.
Uongo.
No, unajua hata Biggie
Unaishi dunia gani wewe Jennifer?
Eh, na mtaenda.
huniambia. Ah, si hivyo, si hivyo Jenny.
Pia mtaenda kama mtaki kusenda Jennifer.
Ah, tuna side na wewe of course.
Tuna side na wewe lakini tunakwambia the reality.
Tuna side na wewe of course.
Mi napigiaga Queen namwambia angusha mtu.
Hata Biggie Biggie humute ananiambia, Biggie humute ananipiga ananiambia angusha huyo.
Yeah.
Ati uko na mdomo sana utakoma na uko kwa platform yangu.
Kwa hivyo
Hebu enda ufungue live yako tuone utakuwa na view, na watu wangapi wanakuangalia na macho ama utapata coins ngapi. Niko na mdomo na niko kwa platform yangu. Wewe ndio ufungue kwako tuone who will watch you.
Jennifer, usijifanye hujui kuishi kwa TikTok. Unajua Steve anaweza text mtu amwambie angusha Jennifer.
Alafu Steve anajifanya hapo, nani ameangusha Jennifer? Nani anashinda akiangusha Jennifer?
Steve, wacha nikwambie kama hujui, Steve is the biggest hypocrite on TikTok.
Ni the biggest.
Shauri yako.
Alafu ni anani drop akiambiwa na Steve ana ameambia Steve Nice a drop.
Mimi unaonaga unaonaga mimi nikipanda huko kwake.
Ngoja nikwambie venye tricks naenda kwa TikTok. Mimi naweza kuwa hapa lakini Oplet ako juu, lakini Oplet hapendi huyo mtu.
Ehe. Sasa naona umeanza kushika Queen, umeona ameanza kushika.
Eh, ameanza kuelewa.
Aniambie Jennifer, nataka kushukisha huyo mtu, mwambie shusha.
Yep.
Am drop. And then nianze kufanya sasa nani ana drop huyu juu mimi ni best yake.
Yep.
Kumanena. Kumandengere ninyi.
Aki Jenny amejaa, I swear to God. Oh yeah, I'm sorry. But hiyo ndio mchezo inakuanga huku kwa hizi platform.
Yaani kumbe mimi niko naangushwa hivi Steve akijua. Oh my God, na anajifanya ajui.
Menes amekwambia tu vizuri, mtu anakuanga akijua, not unless host amekudrop mwenyewe. Unasikianga mtu amekwambia angusha huyo. Sasa utafanya
Sasa anapenda nafikiri anapendwa na Steve Nice kuongea tu kweli. Hata acha niruke zaidi ya kwake. It will last in pain, in tears. Na mtakuja kuniambia those are my one.
Sasa unanisomea nimefanya nini?
Wewe mbona ulikuwa unawasiana matako? Huoni mimi nikicomplain naangushwa kwanza hata complain about me? You don't care about me, you care about those the nyash you are watching over there. Nyashi ikipinduliwa ikiwa unamwaga mani gani? Ukiona matako imemkuma chini unaanguza Galaxy. So huwezi mimi kwenda kuniongelea huko juu hata. Useme wacheni kuangusha Jennifer.
Nilikuwa kwa comment section nikasema nini? Justice for Jen. J for J.
Ulikuwa kwa comment section gani niwezi panda kutetea mtu wako? Nyamaza.
Imagine Menace.
Nyamaza tusisikie ukiongea hapa.
Why you like that?
Mkanyage Jennifer.
Me I can't stay with somebody who cannot defend me on TikTok. Kazi yako tu ni kupendua pendua matako tu ukiona kuma venye zinakaa. Mtu akipiga soma zote akipoa leo unammalizia na manika na kienda kiangukanga.
Na hapa hata hajakupatia hata ka Galaxy.
Galaxy
That's not fair.
Queen hata kuongezea nini?
Okay.
Acha nikuambie. Me you drop me, you don't drop me mimi. Mimi I'm still the scorpion. Mimi I am still the scorpion. Eh? Na naweza enda hapa saa hii tena niye nipande hapo na nikondoe macho niangushe tena nikiwa juu. Mimi sichokangi mimi kupiga vita. Mi vita nitapigana mpaka nikufe. Anna said you will not stay in Steve's life. Hata bibi ya Steve Nice kwa utawala. Yeye ni reject.
Yeah. Oh God.
Si saa hii niko kwangu. Kwani mi lazima niende huko? Nyinyi mnajua Steve Nice hadi kuwaliko, wacheni niwaambie saa ukweli sasa. Mimi anapenda najua Steve Nice kukuliko, kuliko venye wewe unamjua. Hey. Anapenda mimi ukiona nimenyamaza tu hivyo, mimi nakuanga najua Steve Nice more than you know him. Kama ni wewe ulikuwa unaangushwa. Na basi mbona mnaniambia yeye ndo ameniangusha? Acheni kunitafutia maneno pia nyinyi. Lakini si vizuri kuangusha mtu kwa platform ya mtu kama mtu ameenda huko kujibamba. Yaani mimi nimeenda kufungua macho zangu huko, naenda kuwatch matako pia mimi najienjoy kama niko kwa guest mnashinda hapo mmeniangusha angusha angusha. Wanafik. Ndio maana mimi sipendi wa baba wa TikTok. Malaya, wanaharamu, wamelaaniwa. Eish, heri hata niombe maningani yangu niende nikalale. Stress, depression, kaswende, stress kila kona. Mimi sipendi stress by the way. Na mimi siwezi kosana na Steve juu ya vitu kama hizo za ujinga. Kuna vitu zingine za kijinga they don't make sense. There are some things they don't make sense. Kama uko na ugomvi na mimi, you only need to go and drop me on somebody's life. Hata kama ni Steve mwenyewe amesema mwenyewe.
Na amesema mwenyewe. Basi huyu si rafiki yangu. Mimi siko desperate ya mapenzi mimi. I'm not desperate. Na Steve haezi ni drop. Trust me, Steve cannot drop me. Hawezi ni drop. Steve haezi ni drop. Unless ametumana ni dropiwe, but he can't drop me. Steve ndo alifanya account yangu ikaenda level 34. Mimi I had account level 34 na ilienda. We were best friends na Steve Nice before aanze umalaya. We were best friends na Steve before aanze kutangatanga na watu wa Manux. Steve is a nice guy. Before aanze kutangatanga na watu wa Manux, apate pia yeye Nux. Huyu ni mtu alikuwa anakuja anaacha akaunti yake hapa na anaenda kuzurura. Ananiachia akaunti yake hapa. Nonsensical. Si wazumu wakitaka kuzumu wazumu mpaka makuma zao kwa Telegram. I don't give a fuck. I don't give a damn. Hiyo kazi unatafutia kunizoom, si uende ukaangalia kuma yako kwa Telegram. Ni nini unanipigia? Mbona ninaangushwa kwa live yako na mara ya nne ya tano kama uko hapo saa hii hata tena before uende live nimeangushwa. Wallahi I swear hata naweza kutumia saa hii disconnected by a moderator.
See Hannah, swear to God, I promise you on my fucking kids.
And I never seen this and I said one of your moderator.
Anytime nitamdrop. Mwambie ukweli sana nitamdrop. Sinafanya watu walitusi kwa kitu sijafanya. Tena I'm gonna drop up from today.
Sasa huyu anasema
Jenny, please stop.
beef gani mimi na yeye niko naye na yeye?
Kwa nini ni nini? Hakuna mtu
Muulize beef gani mimi na yeye niko naye. Si umesikia ndo ananiangusha.
Drop kwenye ako na matako na drop juu ya nini?
Sasa yeye ako na matako gani ya tumbo ni kubwa kuliko matako? Tumbo inatosha na matako yake.
Wewe Jenny.
Na si mwambie ache kunitukana basi.
No, Jenny unataka tuende matu.
Ah, no, mwambie ache kunitusi. Mwambie ache kunitusi. Ala.
Mwambie akitaka kunitusi aniambie.
Mimi nikuja kwa live yako, mimi sijakuja kwa live yake na sikuja hapo juu yako yake. I am coming there because of you.
Sasa
Wewe ndio rafiki yangu, yeye si rafiki yangu mimi.
I don't care. Fungua live yako venye umenitusi leo unitusi. Unanianzanga maneno kila siku.
Wewe mimi sikujui. Mimi nakufungulia live kaa nani mimi?
Fungulia live.
Nakufungulia live as. Sasa nakufungua live as who? Steve, mimi nafungulia na Benta as who?
Jenny, stop. Babe, stop.
Mimi nafungulia na Benta live as who? Steve Nice.
Wewe pia wewe wacha ufala ni nini?
Mimi namfungulia live kaa nani?
Nikuulize.
Kuja kwa hii live yangu sikia kuna mali nimetaja na Benta kwa hii live.
Umeanza kusema sijui ati sijui. No.
Nimesema whoever dropped me fuck off. Sijataja jina ya mtu mimi.
Sawa.
Ala, ati sina matako. Yako na matako gani? Matako yake imeanzia kwa mgongo, ikateremkia kwa tumbo. Birikimo mjinga. Eish. Nini tunaulizananga na huo msichana? Mimi ni inaweza tombwa na Steve kweli? Ningetaka kutombwa na Steve, ningetombwa na Steve kitambo sana. Mimi siwezi, mimi ningetaka kutombwa na Steve, ningetombwa kitambo. Kitambo sana. Mimi sijajua Steve sahi mimi. Sijamjua sahi. And we have so many, tuko na vitu mingi sana Steve. Eish. Mi huyo msichana anikome na nitue. Anikome na nitue. Aende akajizoom kwa Telegram, mimi anikome by the way. Aache kunisumbua akili yangu. Na sipendi mimi kusumbua na wasichana. Sipendangi kusumbua na wasichana. Sia.
Kasia yeye. Anikome na hakuna siku Steve Nice atakuwa adui yangu. He will be my friend today, tomorrow and another day. Yeah. Hakuna Steve Nice atakuja kuwa enemy yangu. Either tuna Captain Samir will be my friend. Hakuna. I never mentioned na watu ndio wamesema ni Cohen. Kwani Cohen ni Anabenta? Nobody said it's Anabenta and nobody mentioned Anabenta's name here. People said it's Cohen. Cohen ni Ana. I don't know of a name called Cohen. Mimi sijui. Sijui jina ya mtu yote anaitwa Cohen. Why you being blackmailed? Kwa vitu zenye ziko. So mimi sifai kwenda kupanda kwa live ya Captain Samir mimi. Sifai. I should not talk to Captain Samir juu ajua Anabenta ama juu amezaa na yeye. So sifai kwenda kuongea na Captain. I should not. Hebu mnikome mimi. Mimi naweza zurura kwenye nataka. Anavaa tusi Steve Nice, not me. Hakuna mali mimi nilitusi Steve Nice and I cannot. I respect Steve na najua Steve kutoka kitambo. Sijajua Steve sahi mimi. So hizo story yote tuliongelea Steve, kuna mali yote inahusu Anabenta. Nyi munikome mimi.
Kwani Jennifer,
Na nitue by the way. Yes.
I've been here all the time. Nisikia unagombana, what happened? Nilikuwa huko jana kwa Samir pia.
Listen. Wacha nikuambie, nilienda kwa live ya Steve jana na hata mimi sikuwa decide ya all those people who they are talking about. Nikaenda kwa Captain Samir jana, hata siku najua kama italeta issue. And if I could know inaleta issue, hata singeenda. Singeenda hata jana. So wenye nimeenda kwa live ya Steve leo,
But there was nothing you were asking about huyo mtu mwenye unaongea.
exactly, ulikuwa kwa hiyo live. There was nothing to do with anything to do with people's marriages and nini relationship. Hata niliambia Captain Samir kama wewe aumuonei ana mbaya wivu, then just leave her to move on.
Exactly, that's what actually you were saying. So what's the problem? Nini shida ilikuja?
Sasa mimi naenda kwa live ya Steve, ananipandisha na shushwa, ananipandisha na shushwa, ananipandisha na shushwa.
Sababu I think ulikuwa unatetea hata ulikuwa una bomb, ulikuwa una bomb Samir. Si ulikuwa una bomb Samir about that, yeah, leave her now move on. You know? At some point. Sasa nini ilikuwa mbaya hapo?
Watu wako na maneno kweli. I was there, didn't I never said anything bad yesterday. Even it is recorded. Sijui nani Paula amerecord, nani mwingine alirecord, Uda Kutrend amerecord, Melanie sijui amerecord. Kila mtu mwenye alikuwa kwa hiyo live jana, mtu mwenye alitukanwa jana ilikuwa Bansi. Sijui ndo aliitwa Ngoti Matata and he was there, I was there. Nikamwambia, nikamuuliza mbona unaita Anabenta, unaenda unaita nani?
But that time you were muted. Hiyo time yenye walikuwa na make that joke, you were muted all time.
Hata hiyo time yenye walikuwa hapo mimi sikuwepo.
Ukiongelea about Goat Matata and nini?
Nilikuwa nimeacha simu nikaenda, ndo nikarudi. Ndo nikabaiwa nguo half, then nikalipa half.
Yeah. There is nothing you will comment about Bansi.
I never said anything bad.
It's nothing you comment about her. And then there is nothing you comment bad about her na yenye anaweza kuchukia because you were defending her anyway.
Eish. Hata na sio ukienda huko ataniblock. Aende aniblock, kwani mimi nakula kwa Steve Nice? Steve Nice amenilisha siku ngapi mimi? Kwani mimi siendi aniblock? Bro. Aende ni aniblock. Kwani mimi nimejua Steve Nice sahi? I haven't known Steve Nice now. Na hata tangu last year Steve Nice hajawahi nipea hata money gun. Yes, I'm still surviving. Na nakulanga na kunywa. I do my own shit. Hata nilikuwa nimeenda huko kwa Steve Nice juu nilikuwa nimeenda kujibamba, nilikuwa nimeenda kujienjoy. So people cannot do whatever they want because she's there over there. So people cannot go there and express their feelings over there just because she's on top or because nilienda kwa Captain Samir. Kwanza sasa akifungua sasa nitapanda huko kwanza juu tena. Napanda. You can't choose whoever you want me to be with on this TikTok. Huwezi nichuzia mwenye nataka mimi niishi na yeye.
Kwani narrative iliswitch? Waliswitch narrative.
Ngoja nikwambie, nimekuja nikafungua live, hata hakuna mtu amesema yeye amenidrop. Watu ndio wamekuwa comment, ni Cohen amekudrop, ni Cohen amekudrop, ni Cohen amekudrop, ni Cohen amekudrop. Hakuna mali nimetaja Anabenta amenidrop mimi. Hakuna. And I never said she's the one who dropped. Nilimwambia kama ni yeye amenidrop ajue nilijua Steve Nice before amjue. That's what I said.
Nikakonektiwa kwa simu akarusha maneno hapa ati akasema hata nikienda huko ataniblock. Si aniblock mimi. Mimi akana kwa nana kwa ameniblock na kwa nikikula nini? Hakuna kitu nakuwa nikikula kutoka kwake. Hello?
Wow. Anyway, guys. Menace, vipi?
Kunanga moderator juu we comment section. Mna bahati.
Wamejaa ngori hawa.
Danko, nimeambiwa niachane na Steve. Steve ameongea na
Yes. Okay.
Mimi ni respect ya Steve, si ya Anna. Ni respect ya Steve. Mimi na mi Anna hata akinikosea heshima ananipeleka wapi mimi muuzaji kuma? Hi. Ya ananipeleka.
Nataka drama.
Ananipeleka wapi mimi? Hey. Hey, ya nauza kuma, nauza kuma, si wote tuwauza makuma. Mi ni Steve nimpe respect ya Steve.
I think
So, kitambo sana na si ati just because she is in love she think that atati atabully kila mtu ama atati ataenda ati control kila mtu just because ati she is dating Steve wherever. No, mi huwezi nifanyia kitu kama hiyo. Mimi nikipumua sieri mkundu iongee, mdomo inyamaze. Sieri mi wacha nikwambie, nimezoea kuchinda watu 500, watu 300 Jerry na nakuanga top ranking, sawa?
Anyway, nilikuwa nimesikia uko na ngori.
I don't care about people watching me. I don't give a fuck about people at watching me. CK, my dear. I don't give a damn about people watching me. Me, I don't attract people. I don't attract people.
Okay, acha niwaambie scenario if you are to care about what the jana Jana ulikuwa huko kwa hiyo live, ulikuwa kwa hiyo live, ulikuwa umetulia.
Ushaina mimi nikipigania viewers. Ushainiambia ati ni wakati ya kupigania viewers mimi kwa mimi Jennifer. Tangu niingie TikTok.
Unajua I was surprised ni aje Jennifer hajatoka hapa aende kuchapa mboka. Nikaona umetulia mpaka live ikaisha.
Nilikaa hapo na ikafika mahali nika live.
Ulikaa hapo Almost ile time ya kuisha, actually venye ulitoka hivi Samira aliend live.
Ehe. Niliend live.
So there was nothing bad there that people need to discuss it.
Aliend live, mimi nikaenda. Na mimi kutoka hapo sikuingia live tena, nililala.
You talked about somebody bad.
Nililala. Sikuingia live tena. Hata Steve akisema ati jana nilimuongea, kuna mali niliongea Steve jana mbaya.
Actually, mtu mwenye ulikuwa unalima huko, mtu mwenye ulikuwa unalima ni Samir, sababu ulikuwa unamwambia direct to the point, unamwambia aje.
Mimi nilikuwa nimeenda kuchokoza Samir juu at the end of the day Samir si best yangu. Si rafiki yangu. Kati ya watu watatu Ana, Steve na HannaHabenta na anaitwa Captain Samir. Steve Nice ndo rafiki yangu peke yangu. Peke kati ya watu watatu. Steve Nice ndo rafiki yangu peke yangu hapo na Aribio na bibi yake, period. Peke yake. Sasa huyu nitamuongelea nipe nini mimi? Mwenye anaomba kwa Tito kaa kiwete. Namuongelea nipe nini? Kama si Steve alikuwa anaomba mpaka mkundu inang'oka.
So kina Jennifer Dera nyinyi mmetumwa na hiyo WhatsApp group yenyu, malaya nyinyi. Mimi mtanitoa wapi? Pewa dara whatever.
Comment section wako na maneno Jesus. Hey.
Si wapige somersault wakitoka waende. Mi wanafikiria mimi na stuli yangu mimi, kwani hamjajua
Yuki, mi
Unajua na
mmejua Jennifer leo?
ukinitusi unaweza yako
mute juu sitaki kucheka.
Mumejua Jennifer leo, si ndio? Enda pia muulize huyo Steve Jennifer ni nani, ni kichwa ngumu. Ni kichwa maji. Kichwa ngumu sana. Kichwa ngumu.
We Captain sishinda hapo drop queen. In wonder nilikublock wangu mboi gasia motherfucking.
Kichwa ngumu mimi. Enda uulize hata huyo Steve Nice. Enda umuulize. Enda umuulize.
Kitu yenye hawa watu hawajui,
Kazi yake ana ni kushinda kwa inbox ya wanaume akiwauliza kama mimi na date Dani Gucci.
mi ni mtu wa Samir, mi nakuanga best na Samir
Ana yeye ananifikia nini yeye? Hata nikimake cloud na kina Dani Gucci na musuaje atombwe na kila mtu.
na Steve Nice. That's one thing they don't know.
So I cannot defend any. Huwezi niona kwa live yenye wanachambana, you cannot see me commenting any nonsense because they're both my friend.
Ati anasema ati sina matako, na yeye mwenyewe tumbo yake imefura imefika kwa magoti. Huwezi fananisha tumbo na matako, huwezi sema hii ndo matako, hii ndo tumbo. Si hata mimi mwenyewe sina matako, lakini kuna mdomo inaweza ongea mpaka mtu kwa barabara anafikia.
Anyway, hiyo ni pressure tu wanataka kuweka pressure tu waongee vitu zenye haziko.
Sitaki nikuwe Captain Sabini wa TikTok.
Wewe tulia.
Staki, nishakanywa. Staki. Nimepigiwa simu nikaambiwa niachane na Steve, Steve ame end live juu ya hiyo story hata.
Ah, sawa basi.
Nimepigiwa simu nikaambiwa niachane na Steve for the respect of Steve. I just nini.
Ama watu wamekuja kucomment hapa wametoka kwa live. Acha niende huku nini nini WhatsApp.
Dango kutulia, kwani kunaenda aje? Nini Jennifer, nani amekukosea umekasirika hivi? What's going on?
Nishachoka na maisha.
Anyway, Jennifer,
Lakini jana si ilikuwa ni kama interview, nilisikiza ile kitu, ndio maana ulisema niteremke jana.
yeah, ilikuwa nice, nice and smooth.
Hamukuwa na anything like bad motive or maybe kuongelea mtu vibaya.
There was nothing arrogation.
Si niliona mlikuwa like ulikuwa unafanya interview tu kuuliza maswali anybody can ask.
Yeah, I had nothing to do with bad blood with anybody by the way yesterday.
Au kuwa na anything like ulikuwa na ubaya wowote?
Actually, I swear to God, mimi si ule mtu tuna holding grudge na wao.
There was
Yeah.
Like ati tunapata ati
no bad omen there. There was no bad omen
Tangu ulisikiza hiyo
ukipata hata mtu mwenye anakutusi
there.
conversation ilikuwa huko.
hapa vile anakaa matiti ziko nje.
I was there wakati
I was there, hata
Why don't you Labai, si
wakianza mpaka wamalize.
nilipanda.
you focus on your life kwanza, you settle your life kwanza.
Mi sikuwa na kitu ya kufanya, so I hung out with na kina Samir the whole time.
Vita za watu wako na pesa zao zinakuhusu nini my dear? Uko tu hapa, umepanua mkundu, umengoja live ikafunguliwa utingize mkundu upewe coins, unapishana na mimi.
Mpaka ile time yenye Mali Safi amefungua live ndio nimetoka kwa live yao, na already Samir alikuwa amemaliza.
Unajua na mimi si mimi nililisha matusi ni Malisafi alitukanana. Sio mimi nilitusi Steve, ni Malisafi alikuja kutukana Steve.
Hapana, jana Jennifer kutusi mtu. Actually nilipanda hiyo live Jennifer nikateremuka.
Haukutusi mtu.
Nikaacha because Jennifer was asking some questions zilikuwa very fiery.
Actually, your nini ilikuwa huko, you were asking Samir nini questions. No, there was nothing bad ulikuwa unauliza about somebody else.
Na hata Samiri hakutusi mtu. He was explaining, he was very sober, like he was explaining, alikuwa anapeana very good answers.
Yeah, na jana actually that's the most time nimeona Samir anauliza ma question kama zile yako very lenient, he wanna answer maturely.
I didn't see anything wrong there yesterday. Yeah.
Ati mimi niliuzia Jason na yeye mwenyewe alikuwa ashinda kwa inbox ya Jason kila siku akilia hana chakula, hana kitu, hana kitu.
But
Mpaka Jason anamuomba pesa 24/7. Huyo mwanamke ni mtu pia wa kulia kwa TikTok. Mwanaume anararua mkundu kwa nini? Kwa Telegram. Unashinda ukiambia baby come for me, baby come for me, baby come for me ndio ulipo rent 70,000. Motherfucking atoshani mimi. Eri ni kanyumba ya 5000 yenye nashinda manage kujilipia. Nonsense. Wewe unaniambia nini wewe? Wewe ndio umenianza, nianze nikuonyeshe. Try me. Nianze nikuonyeshe.
Jennifer, wewe tulia man, mimi nimetoka.
Ala, nimeambiwa nisimtusi lakini anaendelea kuniprovoke.
Niko I wanted to find out what's up.
Yaani kwa shida analala kwa Jason kila wakati anaambia Jason, oh sijui nini, oh sina, oh nifanyie, oh sijui nifanyie, oh nini sina. Oh Jason mwenyewe hata naweza mpigia simu hapa msikie. Naweza mpigia hapa simu Jason msikie. Hajawahi kumshia Jason. Hadi nilikuwa nakuuliza Jason kama ananikatia mimi. Jason was my best friend. Hadi Jason hajawahi kuja Kenya tangu nikutane na yeye. Jason hajawahi kuja Kenya. We have never even met na macho. Hatujawahi kutana na macho. Hey! Mimi naweza angusha kila mtu hapa nikunyoroshe HANNAHBENTA. Hautapenda my dear. You will not like it. Hey. Mimi ukianza kunitukana mimi kwanza hii wiki venye hata kuna mboka. Hey. Si nyinyi ndio mnakuja kuniambia amenifungulia live.
Lakini Jennifer, si nimeacha saa hii mlikuwa pamoja pale mambo ikaisha.
Na
Kwani mmefika mkafukana?
nilikuwa nimenyamaza nimetulia kwa box dogo peke yangu. Uliza watu. Nilikuwa kwa ka box kadogo huko mwisho peke yangu nimetulia nimefungua kamera. Kidogo kidogo naona nimeangushwa mara ya kwanza nimeangushwa. Mbona hii live yangu haiangushi saa hii? Like mbona mimi network yangu haihang?
Mara ya pili naangushwa, mara ya tatu, ya nne.
Kwa hivyo unaona hata hiyo mambo yenye ulisikia.
Mpaka nikauliza Steve, Steve nani ananiangusha kwa live yako?
Unaona hata hii Steve, usiblame Steve. Kwa hivyo kuna mtu alichangia hiyo maneno, alitia chumvi. So kwa hivyo
Ni moderator, you are disconnected by a moderator.
Kolo alikuwa amehost nani? Alikuwa amehost ule demu wake, ule sponsor wake, kale kasichana kanaitwa Spirit.
Spirit.
Msae mute kwanza kidogo, wacha niongee alafu ndawapea mic kidogo kidogo. Sen akaingia. Sen ni yule mbea wa side za Kijaluo, huyo tutakuja kuda kwingine, alimwaga chai soon juzi. Sen akapanda pale akaanza kukanyagana na nani na Spirit. Spirit akajisahau akaambiwa kwa sababu aliamua Sen, wewe unaniambia nini? Siuende ukatombe nani wewe mtomba. Alita Sen akipanda alita Kolo co-husband of King Master. Hapo ndio vita ilianza. Haya, mafuta ni soru, kwani ni kesho? Haya, sasa hapo Spirit akafiatuka akaanza kumwambia nilimtomba itakuwa aje? Kolo aliwa drop after amerushiana maneno. Spirit ameenda akafungua live wadau. Spirit amesema kitu mimi sijaisikia. Ngojeni nipewe peanut butter. Yum yum, thank you. Hey, huyu mtoto wangu naye amefundisha peanut butter. Nimekuwa kama abundance kuficha peanut butter kwa handbag. Haya. Sasa huyu msichana Gesa amesema nini wadau? Amesema Kolo alikula mabeste wake wangapi? Rarai dwara sitanagada mabeste wake wawili. Akasema mimi sijai kuja nikaongea yeye, nilienda mimi tafadhali nilijipeleka private, ni venye nilikuja kuanikwa. Yeye alikula mabeste wangu wawili kwa kitanda nimenunua. Wadau, over to you. Chukueni mic, comment section na guests. Chukueni mic. Musa ulikuwa unataka kuongea, ongea.
No, sasa okay, Kolo alikula mabeshte wa Spirit wawili na
Wawili. Spirit ameisema vizuri sana na akasema hajai, na amesema akitaka kumwaga chai Kolo amchokore kidogo, kwa sababu Kolo amewadrop pale kwake yeye na Sen wakitukanana. Spirit did not like it. Alafu ujue Spirit hajui mtandao, wanakujanga na masudo, wanaandika kwa comments, Kolo anakukananja, anakutukana, Kolo amesema wewe ni malaya, na yeye anazidi kufunguka, hajui tricks za TikTok.
Yes.
Amefunguka huko huko ndio ametupea chai. Masudu tuko huko busy. Kolo amekutusi, Kolo amefanya nini? Ndio tupewe chai, na hivyo ndio tumepewa chai. Kumbe Kolo alikula madem mabeste wake wawili kwa kitanda hiyo amenunua. Twende nalo. Mi kwanza kwa comment section nakuanga mchualist. Ningetaka chai. Ah, mi nakuanga chualist. Niko.
Hebu nikuulize guys, eh? Surely, unajua me I'm speechless because for someone that brought a woman from America akaficha bibi yake, I don't expect much. So I'm not saying that I'm surprised. I will not say kama bibi yake mwenyewe amemzalia mtoto, eh?
Ana alifichwa.
Alimtoa Kayole akamkodesha house owe ndo atuonyeshe mama wa kutoka Mayolo. I mean, what more would I be expecting? I would be stupid. So it's one of those like, okay, no news. I mean, I'm not shocked. I'm not surprised. I mean, zero expectations on Kolo.
Yeah, it's not something new for sure, yeah. Imagine unaficha mama mtoto mwenye unafaa kusema huyu ndio bibi yangu, lakini unamficha because mtu ametoka majuu, unataka kumleta kwako, umemdanganya like seriously.
Alafu hata saa hizi si huyo bibi yake anajua kuna mtu. Kolo wakule kabisa.
Yeah, hiyo ile time ile time Kolo alificha bibi yake akatuonyesha yule mama wa majuu, alafu akamtukana huyo mama akamfunga kwa jela.
Kolo we wakule na ubaki na pesa.
Seriously, Kolo is a nuisance actually.
And as we speak, There are women simping to Kolo, nataka Kolo aende wadinye. So adults of sound mind.
Si Si amedinya mpaka akina huyo Best TV akatuletea mpaka akasema vile Best TV anywange.
Messi ni bibi ya wazungu, wazungu wanapenda hizo vitu wadazoee tu.
Eh.
So when it comes to mtu kama Kolo, mimi I wouldn't say ati happening to that I'll be shocked. No. Kolo ni mtoto ukikaa vibaya mamako kama anakamanyanga atapita naye. Kwani ni kesho? Kwanza mamako ako na tu pesa. Hata hesitate.
Kwanza Kolo ni
Nakuja kuambia nilimdinya. Unatakaje sasa? Eh?
Kolo ni kijana mdogo sana.
Nilimdinya. Kwani mama yako ni mtamu hata kukushinda? Unakuja kuniambia nini? Eh? Eh?
Imagine Kolo hajafikisha hata 30.
We.
Kolo is a very young boy.
Let him have his youth kama ndio mnasema hiyo ndio youth ama you want to get rich quick. That is all, macho. Unajua dunia will the best lesson is when you experience yourself. Right now mtu kama kuna watu wakimpatia advice ama kufanya nini atakutusi proper because ako kwa ile stage anaona he knows everything. The world is literally at his feet. So Arwa unangorota chama mkono wangu iko busy. Hebu sema na mute Arwa.
Mute.
XYZ. Young Love ameshinda nasikia TikTok the whole night wada. Young Love korodi gore. Unadhani kukesha TikTok is a joke? Unaongea hapo unaomba coins una simp una is hey! It's a full time job my people. Sio rahisi. Coins zenyewe pia unakasiwa, unatukanwa nazo. Eh, omera. Uko yote. Matusi na mahaters and whatever. Nakwambia na watu wa third eye pia wamekuja hapo wamengotoa macho zao. Wanaangalia umepata coins ngapi? Owada. Hey, hey. Otoyo cha moto iye. Omera. Hey. Wacha tu. Young Love akitoka hapo hata na nguvu anakuwa old love. It's not easy man. It's not easy. I'm telling you. We, hiyo kitu kwa rahisi ni kama punishment my friend. Huko kwa WhatsApp naye ndio wanakusengenya kweli kweli. Unajua kuna watu wana kazi yao ni kuja tu kucheki. Nakwambia ile bad energy. Hey, we. Hizo ndio nikaenda kubai nazo kinduku leo afadhali ni nini? Nisiende na gari yangu na Uber juu kwa na kismart. Ai, young love anageuka old love my friend. Sasa inaitwaje? Situational. Circumstances itafanya mtoto wa 24 years aanze kung'orota kama mzee wa 76. It's not easy. Hey! Winjo gawinja. Awuoro gawuora kor mbuta kaka yom. Ichamo kor mbuta tarufu mbuta to dwa negi.
Kupenda raha unatuma invite by the time unaonekana ushaacha, usha drop.
Ya kumpick na inakataa. Sijui ni kwa nini.
Eh, refresh your network.
Ama ameenda kukula jaba. Unajua siku hizi kila siku namuona ako huko sijui ndo jamia, sijui jamuya, amekaa kwa kiti majabu.
Naitwa Jumeirah.
Mambo mashwari mashwari. Maisha ya Ulaya, maisha London ama ni maisha ya ninio Zurich.
Naitwa Jumeirah.
Tuko maisha ya wapi wenzangu?
No comment.
Maisha tuko wapi? Niambieni. Maisha ya Ulaya.
Zurich is good. So, oh, by the way, Zurich is good. Switzerland is good.
Have you ever been to Zurich?
Yeah, I've been there. Yeah, Switzerland is good.
You are lying. You have never been to Zurich. Where did you go to Zurich? Where? Tell me.
Ati, I've been in
Wakwenda huko watakeni kudanganya watu. Nyinyi watu mlienda Amerika mmekwamia huko hata kutoka mjaitoka. Wewe tangu na Amerika usharudi Kenya.
Switzerland is the best.
Yeah, of course Switzerland is beautiful but we've never been there, Mosai.
Are you sure about it?
Oh, come on. We see and know people that have traveled, Mosai. Wewe vile uliingia Minnesota kwa ongea umeingia mbinguni.
Kazi yako ni kupanda managu, unangoja sasa hii uanze kwenda kwa shamba ulime, umegeuza nini, umenesesha Nyamira.
Switzerland is beautiful. Switzerland is beautiful.
Of course we all know Switzerland is beautiful.
I've been there.
Wewe unangoja sama sahii eh?
Yes, I've been there. I've been there.
Ni kutembea na jembe kwa mgongo,
Ati nimekuja Amerika mwaka gani by the way? Nimekuja Amerika 2013.
uende ukapanda managu na chinsaka eh? Wewe ulishafika.
Nimekuja Amerika 2013. Sikiza ati nikwambie, nimekuja Amerika 2013.
Ah, ah, na Zurich na wewe nionyesha hata picha moja ukiwa Zurich bana, hapo naye nakataa. You can't be lied to.
Nikuonyeshe picha.
Yes. Come on, let's go.
Nimekuja Amerika 2013.
Hapana, wacha tulikuja Amerika. Tuonyeshe picha ukiwa Zurich.
14 nimekuwa Kenya, 15, 16, 17, 18.
Ni sawa hata kama ulikuja 2209 Mosai, that's not the thing, that's not the point.
I've been in Zurich.
Tuonyeshe picha moja, huwezi kuwa ulienda Zurich na ukose kuchukua picha.
I swear, nitakutumia picha.
Hapana, picha ni kuonyesha tu kwa green screen.
Switzerland is good.
Of course we all tumekubali, hata mimi nakubali Switzerland is good ya Masai.
Switzerland is good. Yeah, Switzerland is beautiful by the way.
Ah, sawa nimekuachana na wewe najua hujaenda Switzerland but it's okay.
I've been there, Ati.
Ah, Mosai, you can bet.
Switzerland is good.
Can we bet?
Yes, we can bet by the way.
What do we bet in public?
Unataka nikuonyeshe nikiwa Switzerland?
Any momento, because you can't tell me you went to Switzerland and never took any pictures or anything. I'm just curious because I don't trust what you're saying. I'm sorry. I don't have to trust you.
Haya.
You don't have to grow but Mosai, Switzerland nayo hujaenda kusema kweli. Ungeniambia umeenda pengine nini New Jersey.
No. By the way, nimekuwa Germany, nimekuwa Switzerland na wapi tena?
Really, Mosai?
Yes. I've been in Canada, Switzerland, Germany, Canada na wapi tena?
Oh my God, I didn't know. Ala.
Yes.
So you're that travel, I swear to God, Mosai, to me, mimi unadhani wewe ni mtu kutoka kazi, unaingia kwa nyumba, unaenda kwa freezer, unatoa mguu ya ng'ombe.
I swear, I swear ati. I swear ati I've been in Switzerland, I've been in Germany and I've been in Canada.
Wow. God, they never judge a book by its cover. I swear Mosai would have bet my money that wewe tuliingia Atlanta ukajua unaweza fika nini, unaweza groisha managu ukasema umefika, ukienda kwa shamba unachukua kichwa ya ng'ombe unachemsha, like you're that easy guy, hutaki mambo mob.
I swear I've been in those countries. I've been in Switzerland, I've been in Germany, I've been in Canada.
You've been to Canada, Switzerland.
Yeah.
You've been to Canada, you've been to Swiss, you've been to
Yeah, I've been in Canada, Switzerland and Germany.
Ah, I swear to God, imagine ningebet pesa yangu 'cause I would never believe it. But now that you say, no, I believe you, Mosai, I believe you.
I swear I've been there.
Allah, kumbe you are a traveler. You are not that boring as I used to assume.
Kuna time nilikuwa mdogo nilikuwa na travel by the way.
Oh, ah, yeah, I love Swiss. Swiss is beautiful.
Kuanzia 2014 mpaka 2019 I traveled a lot.
Uh-huh. Ah, wow. Okay. Can you take these things for me?
Haya.
Alafu in America out of the states zote za America nimetravel state ngapi? Nimetravel state mingi in America.
Haya, turudi sasa. Nataka tuendelee na hiyo recording nikata nimeshaitoa. Ama mlete udaku ingine kama mtaki kusikia hiyo Maggie Thatcher.
No, no, nothing.
Kwa tujamalizia.
Me, I don't mind.
Ehe.
Whatever is okay with you. Whatever is okay with you with the rest of your guests.
Cause mimi nilikuwa nataka tusikie kenye alisema.
Yeah. Okay. That would be interesting though, because there are people that also probably missed it. Mi unajua recording sasa nisikia peke yangu unless mimi nisikie place kaa hii ati niende tu nisikize. I swear to God sina hiyo patience.
Haya, wacha tuendelee.
Yeah.
Kama iko na licenses to be
Are there dark colors there?
Ngoja.
sold to Kenyans as something that they can consume.
Mama, unajua nikomboka.
That is two. Is KEBS aware? Namba za Kenya hii. That is one. Number two, we want to know whether KEBS Is aware of hii mafuta being in circulation to Kenyans, whether KEBS is aware hii mafuta inauziwa Wakenya and
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.